Karibu Tuzo Online.
Ila wao walichokuwa wanakiongea, kwa sababu kuna watu wakwambia, oh, sina mwomba Mamelodi, kumbe wanamwomba Mamelodi mdomoni, katika mioyo yao wanamwomba Aseki, au sio? Ila Mungu uaga mnafiki amfichi. Kwa mimi nakwambia ukweli, kwa draw toka leo, kama ukisikia mtu akwambia oh, Mamelodi safi tu, huyo anaongea kutoka mdomoni, lakini ana hofu katika nafsi, kwa sababu hakuna klabu yoyote hapa Afrika inayoomba kabisa eti mimi nipeni Mamelodi. Wewe unaongea nini wewe? Uwekezaji wa Mamelodi unauweza? Au Mamelodi kwanza ndio mabingwa wa Super League. Au Waarabu wenyewe wakijichanganya wakaenda pale wanatoka. Lakini kutoka na wao waliomba labda dua lao mustajaba, au sio? Mungu hajalipinga kawagea Mamelodi. Ngoja Mamelodi aje, si tupo. Wanaitwa Masanda wana, si tupo tunawasubiri.
Mnawasubiri?
Tuwaone, kwani si wanasema wao wazee wa 55 gwalagwala, si unajua? Wajipigia Mamelodi, si tupo tumekaa hapa, si tuna jambo letu na Mwarabu. Ah, kwa hata si hatuangalii wao. Sina msubiri Mwarabu wetu, tutajua tunapambana naye vipi. Wao wanasema wao Mamelodi ndio level yao. Si tupo tumekaa hapa kama level yao, na wao watampiga mkono kama wanavyowapiga watu wengine. Basi mimi nasema dua, lakini mimi ninavyoamini kwa Mamelodi, mimi nasema alhamdulillah.
Unashukuru kupewa wao.
Tena sio kidogo, nashukuru sana kwa sababu sio umeomba. Asa mtu aliomba Mungu akampa, tena uanze kumletea majungu utakuwa na roho mbaya shehe. Kwa hiyo mimi nasema mimi alhamdulillah.
Lazima tushukuru.
Ila mimi kwa Al Ahly mimi naamini sio mimi tu. Kwa wana Simba wote viongozi ni timu ambayo sisi tunajipanga kwenda kuikabili. Mimi nasema haiwezi kuwa shida kubwa, haiwezi kuwa shida kubwa. Ngoja kwanza tumalizane na Mashujaa tarehe 15, tumpige, tunaongeza morali, tutakwambia tunakuja naye vipi huyo Ahly, lakini vikao ni vizito hapa, Ahly atoboe.
Umetaja goli mbili, goli tatu. Mara ya mwisho kumfunga Ahly, idadi ya goli ambazo umezitaja inawezekana usikumbuke, na huenda nyakati hizo Simba ilikuwa bora tofauti na hiki ambacho tunakiona kwenye Simba Sports hivi sasa. Huenda ikawa rahisi kiasi hicho.
Sio jambo rahisi kumfunga Ahly goli mbili au bao tatu, lakini sikujipanga kwa sababu tulijipanga kwenye Super League tukatoka naye sare ya 2-2. Tunajipanga kuja kumfunga kwa sababu hii ni knockout mzee, ukifungwa unatoka, si unajua. Kwa hiyo sisi tunajipanga Ahly hapa akija apigwe zaidi ya bao moja. Na yeye tunaomba asipate goli, tutajipanga kwenye hilo. Tukienda kwake tutakwenda kushikilia bomba. Mimi nipo na Benchika babu. Yaani Benchika kiamua mimi hapa nasema hapa akipiti kitu basi akipiti kweli, na kama kikipita labda dakika 93. Yeah.
Uko na imani na Benchika na mnaamini atawavusha, sio?
Sina shaka naye. Yule ni kocha ghali sana hapa Afrika kwenye ngazi ya vilabu. Ndio kocha mkubwa alioingia katika tuzo ya vinyang'anyiro ya kocha bora Afrika akishindanishwa na makocha wa timu za taifa. Katika makocha wa ngazi ya vilabu ni yeye tu, Abdelhak Benchika. Kwa hiyo mimi nipende kusema kabisa katika swala zima la kusema kama tutapata ushindi mzuri wa Ahly hapa nyumbani, swala la kwenda kumaliza kule na kuingia hatua ya nusu, mimi naamini kwa Benchika kinawezekana, naamini kwa benchi la ufundi kwa pamoja na wachezaji, mimi na imani Mungu pia atakuwa upande wetu.
Tumalize na wana Simba ambao kama bado wana wasiwasi na Simba yao hii linapokuja swala la kimataifa na mechi za KO nyumbani na ugenini.
Wasikalili maisha, alafu mpira unadunda, si unajua. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tukijipanga vizuri, tukatumia, kwa sababu tunaamini tunaanza nyumbani tunamaliza away. Tukijipanga vizuri, tukifanya vizuri nyumbani, hata wale wenyewe wale Ahly wenyewe kwanza hawakuomba kuonana na Simba. Wanajua ni timu ambayo Ahly leo anaingia hatua ya robo finali unbeaten, hajafungwa, hawezi kukutana na mnyama kutoka unbeaten kwenye group stage, lazima udondoshe pointi 3 kwa mnyama. Hao waliokutana nao kwa Mkapa wamemshindwa, si unajua. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa naenda Lupaso kwenda kutengeza rekodi ya kutofungwa ni kitu ambacho kigumu, yeye mwenyewe anaamini hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa anakuja Lupaso, tunakuja kumfunga. Na namwambia tu kwamba tunajipanga sio kushinda bao moja. Yaani tushinde bao zaidi ya 2 3 ili tukienda kule kwao kule chochote kitatokea tu.
Baada ya draw kutoka, imeonekana wana Simba ndio mmechukua mitandao yote ya kijamii.
Yeah.
Inaweza kuwa inatokana na nini? Yaani confidence ambayo mnayo hatuisikii kwenye pande zote.
Kwa sababu mimi naamini katika ngazi ya vilabu katika mashindano ya Kafu hajawahi kuja Mamelodi kucheza na timu yote kati ya Simba na Yanga. Na ni timu ambayo tunaiona ikifanya vizuri na timu tishio sana. Kwa hiyo mimi nadhani kama ukizungumzia Mamelodi si unazungumzia Man City Ulaya. Wenyewe wanaita wa Brazil wa South Africa. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote Ulaya naomba ikutane na Man City, hiyo sasa ni yeye. Na hapa Afrika kama kuna timu naomba ikutane na Mamelodi ni wao sasa, kwa sababu huyo Ahly anaweza kupigwa hata kwao. Huyo Wydad mwaka jana akatolewa, tumeona fainali hii kafungwa ya Super League. Kwa hiyo mimi nipenda kusema mimi binafsi katika nafsi yangu nisiwe mnafiki bwana. Mamelodi nilikuwa naomba kabisa tena hata kafunga leo, Mwenyezi Mungu mimi nafunga, lakini kesho kuna draw. Ila katika hiyo draw ikiwezekana Mwenyezi Mungu bwana, huyo Mamelodi si tupitishie mbali kabisa. Kuna timu kama karibia mbili hapo zipo zile zinatufaa, ila sio Mamelodi. Kwa hiyo yoyote aliyefunga na kuomba ampate Mamelodi, basi dua lake mustajaba. Sasa mtu aliyeomba akapewa tena umlete majungu shehe. Mimi narudia tena, mimi binafsi sikuomba kukutana na Mamelodi.
Na sio labda nikutane naye nusu finali. Hichi kizingiti kwanza cha robo ninachoshindwa kila mwaka nivuke, nikutane naye nusu huko tukibanguana tukitoana meno huko tajua huko huko.
Uvuke.
Lakini kwa hatua hii mimi sikuomba, ndio maana tumemuokota Ahly. So mimi nasema alhamdulillah, atakuja Lupaso, atakuja na majaba yake na masufuria kama anavyokujaga, atalala hoteli yake, atalala kwenye gari, lakini sisi tunamkanda pale kwa Mkapa. Mimi nipende kusema kwa mtu ambaye anaamini kwamba eti mbio za ubingwa Simba labda tumeziacha kutokana labda tumeachwa point 7. Kwenye mpira hakuna kitu kama hicho. Game moja mtu anafungwa, game moja mtu anasuluhu na bakia pointi 3, afu tunakutana naye na sisi tunamgonga, afu hesabu zinapigwa mezani. Kwa hiyo kimpira mimi naamini haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho.
Hiyo mwisho imalizike kabisa.
Yeah.
Mechi mbili bao mbili, Fred anaandikwa sana, kila mtu anaandika lake.
Yeah.
Unaamini bado ana kitu kikubwa cha kuwaonesha kama wana Simba?
Nadhani ni bao la tatu katika tangu aje Simba. Lakini pia mimi nipende kusema kitu kimoja kwamba scouting ya Simba na viongozi ni watu makini sana ambao katika swala zima la usajili huwa ukiona imetokea mistake basi sometimes inakuwa iko nje ya uwezo wao, lakini wao wenyewe pia huwa wanapenda sana wafanye sajili zenye ubora. Ndio maana Fred amekuja kwa namba kubwa sana kutoka ligi ya Zambia alipokuwa anacheza. Sio tu mchezaji ambaye labda alikurupuliwa magetoni nini kusema labda aje Simba, hapana. Sisi tumemtoa mchezaji katika ligi ambayo yuko moto, top scorer wa ligi, ligi ikiendelea tena sio ligi dhaifu, ni ligi ya Zambia. Ni ligi ambayo inazalisha wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri nje na ndani ya Afrika. Kwa hiyo mimi ujio wa Fred kwangu since before niliamini kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mashabiki na baadhi ya wapenzi wa soka tusipende kumaliza maneno asubuhi. Tuache wachezaji wapate muda, wazoee, wazoeane, wajuane vizuri. Unaweza ukashangaa leo Fred anaweza akaingia katika mbio za kinyang'anyiro cha ufungaji bora muda wote.
Inawezekana.
Sasa kama akiendeleza na mwenendo huo na migemu iliyobakia atamaliza na bao ngapi? Fred ni mchezaji mzuri na anachokifanya kwangu mimi sioni surprise, ni kitu ambacho alikuja Simba kwa ajili ya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Inatoka draw robo finali mnashinda goli 3, unafikiri inaweza kuwa nzuri kuisindikiza hii draw kwa ushindi ambao umeupata na yule ambaye mmepewa?
Kwanza mimi nasema draw ilivyotoka na tuliopangiwa naye. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nikiangalia kati ya Petro de Luanda, National Ahly, Mamelodi Sundowns. Mimi nilikuwa namtamani sana mai wangu kwa sababu ni timu, mimi naweza kumuita mai wangu, nikisema mai wangu sio naelewa Ahly, yani kwamba ni timu ambayo nikikutana nayo kwa Mkapa inakuwa sio kazi ngumu. Ila huwa nakutana katika hatua ya makundi sometimes ndio maana inakuwa labda anatufunga huku tunamfunga kule, lakini tukija kukutana katika Super League unakumbuka tukatoa sare hapa, tumeenda kutoa tena kule sare, kilichombeba ni kanuni kutoka na 2-2 1-1, tena ukiangalia moja akachomoa yeye. Kwa hiyo mwenyewe tunavyoendelea naye huu mwaka unaweza kuwa ndo mwaka wetu, Simba ikaingia nusu. Tukapiga hata bao mbili. Mimi namwamini sana Benchika kwenye swala zima la kushikilia bomba. Akijichanganya Ahly ya kila bao mbili au tatu, kule yeye atapata sare tu, akishinda labda bao moja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yule Ahly kwetu sisi ni timu ambayo ndio maana umeona hata ilivyotoka draw kila wana Simba wamefurahi tu kwamba ni chama ambalo sio, yani sio kesi kwetu.